Name. Come.
Continue to pray. Remember, there is power in the name of Jesus.
In Jesus' name, come. So, sasa connect yourself to serious prayers. Si ile tu kwenda kanisa, because what you are looking for, baraka zingine tunatafuta zinataka watu wajicommit kwa Mungu. Unanielewa? So commit your life now vizuri kwa Mungu. Because umeanza mwanzo mpya, your life it achieve that if you become prayerful woman. Kutoka leo. In Jesus' name. Where is your husband? Okay, before you answer that, there's a gentleman, tall, mrefu, huyu jamaa mrefu, tall man. If I can use that name, the tall gentleman.
Naitwa Magdalene Binya. Kujanga kesha Tuesday lakini Sunday ni mara ya kwanza. Aliniambia kuhusu maombi, nijaribu kuomba serious.
Sasa connect yourself to serious prayers. Si ile tu kwenda kanisa, because what you are looking for, baraka zingine tunatafuta zinataka watu wajicommit kwa Mungu.
Naombanga kila siku. Saa zingine naomba, yani nakuwa sina amani, sina material. Naweza tu kuongea kidogo kidogo na nilale.
Jesus' name. Where is your husband? Okay, before you answer that, there's a gentleman, tall, mrefu, huyu jamaa mrefu, tall man. If I can use that name, the tall gentleman.
Ako kwa nyumba. Alikuanga ameoa bibi mwingine. Sasa shida naona ni kama imeingilia hapo. Tuko na miaka 5. Mi hata naiona kwa ndoto. Na vile niliona kwa ndoto nikakuja nikaangalia kwa simu yake nikapata waliongea na akablock. Muuliza akakataa kabisa kabisa na akakataa. Na nimeonyeshwa mara tatu kwa ndoto. Za zile anataka. Kama ako na madharau anaenda tu analewa. Anaenda analewa. Pesa hata ni kama anatoa ni kama yani si ile ati shika hii, saa zile uko na haja ndio anatoa. Mimi Mungu atatenda na pia mtumishi ataweza nisaidia kwa kunifafanulia pia hata hizo ndoto na pia kunielezea zaidi. Unajua kama sasa huyu gentleman sasa vile amemtaja, nimejaribu kumtafuta sasa, kama ni kunipea ni mwenye ananifuatilia ama kunisaliti, naweza sema ni huyu niko naye, naweza waadvise hata kama uko na shida, muombe Mungu na atakusaidia.